Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION wanasema kabla haujafa haujaumbika. Yani kabla haujafa haujaumbika. Yeah. Ni maneno ambayo watu wamekuwa wakiyasema. So hatuna budi pia kuyapokea kama ambavyo tumekuwa tukiyasikia, lakini pia hatuna budi kuweza kuyachukulia kawaida kwa sababu sometimes binadamu ana mambo mengi and hauwezi kumlazimisha kila moja akubaliane na kila ambacho wewe unakuwa unakiamini, ama hawezi kumlazimisha mtu asiamini kila ambacho yeye anakiamini kwa muda huo. At any time inakuhitaji wakati fulani hivi, then ndio unakuwa na uwezo wa kumwambia jamani, ambacho ulikuwa unakiamini hakikuwa sahihi, cha kwanza kabisa, lakini pia ambacho ulikuwa unakiamini ilibidi ukigeuze na kukiweka kwenye mfumo fulani hivi, na mara baada ya kukamilisha hilo unaweza ukawa the number one, au ukasonga mbele ukafanya kile ambacho binafsi unakuwa unakiamini. Mwanzoni mara baada ya BABU_TALE kuweza kumpoteza aliyekuwa kipenzi chake Ini Mkaria Nyongo, mpenzi wake halali kabisa ambaye Mwenyezi Mungu alimbariki kuwa naye, lakini pia aliyekuwa mzazi mwenza, kwa sababu alifanikiwa kuweza kulipata tunda la ndoa na akafanikiwa pia kupata matunda mazuri ambayo yaliwawezesha wao kuwa na furaha na maisha pia akawa yanaendelea. Na BABU_TALE of course pia amekuwa akilionyesha hilo ya kwamba he was very happy, lakini mara baada ya kuweza kumpoteza mke wake he became so sad, a little bit weak. Lakini mwana HAS_BILLION nikwambie tu ya kwamba kila jambo huwa lina makusudi na Mwenyezi Mungu pia huwa analenga jambo fulani litokee kwenye maisha yako. Ndiyo maana pia unapokutana na matatizo hautakiwi sana kuwa mtu wa kulalama, yani hautakiwi sana kuwa mtu wa kulaumu kwa 100%. You just go down, settle down, unaongea na Mungu wako, unamwambia Mwenyezi Mungu, ni nini hiki? Kwa nini mimi? Yaani unamaanisha nini Mwenyezi Mungu kwa hili? So hivyo BABU_TALE, there's something he did. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikaa chini wakaumia kiukweli kabisa, aliumia. Nadhani kuna kilio pia ambacho alikilia kipindi ambapo alikuwa anapokea taarifa za kumpoteza mke wake. Kwa wale ambao tulipata nafasi ya kwenda kwa ajili pia kumfariji kwa namna moja ama nyingine, tuliweza kuona ni kwa namna gani ambavyo baba wa watu alikuwa anaumia. Yaani alikuwa anaumia kiasi kwamba ilikuwa haifichiki tena. Maumivu yalikuwa ni makali kiasi kwamba alikuwa hana uwezo wa kuificha ile hali. So ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo alikuwa anazipitia. Sasa wabongo da, yani wabongo ni noma sana. Wabongo wakaanza kuongea maneno mengi kuhusiana na mzee wa watu BABU_TALE ya kwamba alikuwa amemtoa mke wake kafara. Unajua binadamu ana mambo mengi sana. Personally nilivyoisikia hii kwanza nilishtuka, watu wanawezaje kuwaza hivyo? Na kwa bahati nzuri pia BABU_TALE akawa ameshinda ubunge. Maneno akawa amezuka hapo, da ilikuwa ni noma. Lakini BABU_TALE kwa mara ya kwanza ameweza kuzungumza live. Nimesema live. Ameanza kuzungumza live na kuweka wazi kila jambo kuhusiana na hiyo hali. Lakini kiufupi kwamba binadamu tuna maneno mengi. Yaani binadamu anaongea. Na ukisema usikilize kila kitu ambacho binadamu anakiongea, unaweza ukafeli kabisa utekeleza ambacho unakihitaji. Na unaweza ukajikuta pia wewe ni sehemu ya watu ambao wanakuwa discouraged na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea zaidi mitandaoni. So BABU_TALE amefunguka na kuweka wazi kuhusiana na hii hali. Ningetamani pia tuweze kusikia kile ambacho BABU_TALE anakizungumza kuhusiana na ile skendo ya watu kuzungumza kwamba amefanya jambo ambalo kiukweli kabisa ye mwenyewe da mpaka sasa hivi akikumbuka ile hali na moment ambazo alikuwa anaishi naye anaumia. And this is how BABU_TALE is working this career.
I'm sorry, lakini that's if you're okay.
Here we go.
Ukisema kuhusu kutoa kafara, watu wana accuse kwamba BABU_TALE yani kutoa kafara mke wake. This something ambayo mimi ilinishangaza pia.
Nikwambie kitu, mimi niliona hiyo. Mimi kama kuna kitu ambacho siwezi kufanya au nisingeweza kufanya, hata kumpiga mke wangu kofi, fikie kumua,
Possible.
Haiwezekani. Mke wangu ni taasisi. Mke wangu leo hii mimi nimekuwa nalia mpaka leo. Mpaka leo mimi ni mtu wa kulia. Every day. Kila siku yaendayo kwa Mungu mimi lazima nilie. Nimemuua ninalia na nini? Najuta. Na sijawahi kuumia mtu yoyote aliyewahi kuniambia hilo neno. Hata huyu. Kwa sababu nimechukulia kwamba amesema na mimi nimechukulia sijafanya. Niliyemuona threat kwangu nilimwambia kaa mbali na mimi, sitaki mazoea na wewe.
Sasa hivi do you see things clearly?
In my heart not yet.
Yeah, like things that you can you tell huyu mtu mbaya, huyu ni hatari, huyu ni mtu kaka right now, maybe kwa sababu uko awakened kidogo. Do you like to see
Hamna. Ni vitu kwangu bado haipo clear. Mimi nimekuwa mtu wa nimemwachia Mungu vitu vyangu kiasi kikubwa sana. Na ni mtu yeyote anayewaza kushindana na mimi kipindi hiki anashindana na Mungu. Kwa sababu nimepaki pale gari.
kwake?
Kwa mama, baba, mimi wa kwako. Nataka kunichukua hata kesho, lakini najua ukinichukua utajua wakina Tatiana wataishi vipi. Kama leo hii anavyojua mimi naishi vipi bila Shamsa. Ni ngumu kuishi bila Shamsa, I'm telling you. Ni ngumu sana. Yaani sana. Yaani najilazimisha kuishi na furaha isiyokuwapo.
I'm sorry, lakini that's if you're okay. Ukisema kuhusu kutoa kafara, watu wana accuse kwamba Babu Tale alitoa kafara mke wake. This something ambayo mimi ilinishangaza pia.
Nikwambie kitu, mimi niliona hiyo. Mimi kama kuna kitu ambacho siwezi kufanya au nisingeweza kufanya, hata kumpiga mke wangu kofi, fikie kumuua,
Possible.
haiwezekani. Mke wangu ni taasisi. Mke wangu leo hii mimi nimekuwa nalia mpaka leo. Mpaka leo mimi ni mtu wa kulia. Every day. Kila siku yaendayo kwa Mungu mimi lazima nilie. Nimemuua ninalia na nini? Najuta. Na sijawahi kuumia mtu yoyote aliyewahi kuniambia hilo neno. Hata huyu. Kwa sababu nimechukulia kwamba amesema na mimi nimechukulia sijafanya. Niliyemuona threat kwangu nilimwambia kaa mbali na mimi, sitaki mazoea na wewe.
Sasa hivi do you see things clearly?
In my heart not yet.
Yeah, like things that you can you tell huyu mtu mbaya, huyu ni hatari, huyu ni mtu kaka right now, maybe kwa sababu uko awakened kidogo. Do you like to see
Hamna. Ni vitu kwangu bado haipo clear. Mimi nimekuwa mtu wa nimemwachia Mungu vitu vyangu kiasi kikubwa sana. Na ni mtu yeyote anayewaza kushindana na mimi kipindi hiki anashindana na Mungu. Kwa sababu nimepaki pale gari.
kwake?
Kwa mama, baba, mimi wa kwako. Nataka kunichukua hata kesho, lakini najua ukinichukua utajua wakina Tatiana wataishi vipi. Kama leo hii anavyojua mimi naishi vipi bila Shamsa. Ni ngumu kuishi bila Shamsa, I'm telling you. Ni ngumu sana. Yaani sana. Yaani najilazimisha kuishi na furaha isiyokuwapo. Tutoke kwenye hii story. Sitaki kulia mbele ya watu wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na